Nampa kama ushauri tu. CAS anataka kwenda kuvunja mkataba. YANGA wako tayari kuvunja mkataba. Kwenda hapo Jangwani unaweza ukaenda kwa mguu bila mchango wa mtu yoyote.
Ushauri wa Oscar Oscar anamhoji Fei Toto, una haja gani ya kwenda mahakamani wakati YANGA wapo tayari kuvunja mkataba? Hii ni mara baada ya Fei Toto kuomba kuchangiwa pesa baada ya juhudi za mchezaji Fei Toto kugonga mwamba mara mbili TFF kwa kushindwa kukubali ombi lake la kuvunja mkataba na YANGA. Mchezaji huyo alitangaza kuomba msaada wa pesa kwa Watanzania ili aweze kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi wa kimichezo, yaani CAS. Oscar Oscar amemshauri aende makao makuu ya YANGA Jangwani ili aweze kuvunja mkataba, kwa maana YANGA walishamwambia wapo tayari kuvunja mkataba na anakaribishwa aje, lakini Fei Toto yeye anaomba achangiwe ili awende CAS. Oscar Oscar anamshauri kwamba hakuna haja ya kwenda CAS, yeye aende Jangwani ambayo hahitaji hata nauli, ni kwa miguu tu unafika Jangwani na unaweza ukasikilizwa. Ameongeza pia Oscar Oscar kama Fei Toto amekwenda Jangwani ama YANGA kwenda kuvunja mkataba ikashindikana, ndipo achukue maamuzi ya kuomba Watanzania waweze kumchangia na kwenda CAS. Lakini akienda Jangwani mambo yote yanawezekana, kwa maana TFF wameshamwambia kwamba yeye ni mchezaji halali wa YANGA mpaka 2024. Kwa hivyo wenye mamlaka ya kuvunja mkataba ni YANGA na sio TFF. Yeye aende YANGA kwanza, ikishindikana YANGA ndipo achukue maamuzi ya kwenda CAS. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichoshauri Oscar Oscar kwa Fei Toto mara baada ya kuomba kuchangiwa na Watanzania ili aweze kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi wa kimichezo, yaani CAS?